Habari za wakati huu mtazamaji wa Force News, asante sana kwa kuendelea kusalia papo huku ukiendelea kupokea taarifa mbalimbali kutoka hapa Force News. Karibu katika siku nyingine tena, ikiwa leo ni Jumatano ya Machi 18, 2026, tunakutana hapa kuyaangazia yale yaliyoandikwa kwenye kurasa mbalimbali za magazeti ikiwemo ya kisiasa, kijamii, uchumi, pasi na kusahau michezo na burudani. Mimi ni Justin Kosan. Nikukumbushe tu kipindi hiki kinapewa nguvu kubwa sana na sabuni bora na salama kwa afya yako, sabuni ya Wakawaka. Sabuni hii husaidia kulinda ngozi yako dhidi ya magonjwa mbalimbali kama vile vipele, mapunye, utangotango, mba, mwasho pamoja na madoa. Sabuni hii unaweza kuipata kwenye duka lolote lile ambalo lipo karibu yako, tena kwa bei nafuu kabisa. Wakawaka, ng'ara kila siku. Sasa tuanze kuiangazia yale ambayo yameandikwa katika kurasa za mbele, nikianza na gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa hii leo inaandika pigo jipya kwa serikali, matokeo ya uraisi, mahakama ya amuru katiba zifumuliwe kuruhusu uamuzi wa INEC pamoja na ZEC kupinga mahakamani, serikali yapewa miezi 24. Habari hii utakwenda kuisoma zaidi ukurasa wa 5. Na hapa kuna kauli inasema mahakama imebaini serikali ya Tanzania imekiuka kifungu cha 7 kipengele cha kwanza A cha mkataba wa Afrika kwa kiasi ambacho kifungu cha 74 kipengele cha 12 cha katiba yake na kifungu cha 119 kipengele cha 13 cha katiba ya Zanzibar vinaondoa mamlaka ya mahakama kwa watu binafsi wanaotaka kupinga hatua za NEC na ZEC. Hii ndiyo hukumu. Sawa, habari hii kama nilivyosema utakwenda kuisoma zaidi ukurasa wa 5, lakini tukiachana na habari hiyo kuna habari nyingine hapa inasema JPM ameacha darasa la uongozi. Hii ni habari nyingine kutoka kule Chato, na hapa kuna habari picha ikimwonyesha makamu wa rais Dr. Emmanuel Nchimbi akiweka shada la maua katika kaburi la aliyekuwa rais wa tano wa Tanzania hayati John Magufuli baada ya misa ya kumbukizi ya miaka 5 tangu kufariki kwake iliyofanyika Chato mkoani Geita jana. Ni habari ambayo utakwenda kuisoma zaidi ukurasa wa 4, lakini ukurasa wa 6 unaandika huduma za afya CCBRT zatikiswa, sababu za tajwa. Ni habari ambayo utakwenda kuisoma pia kiundani zaidi katika ukurasa wa 6. Wa vijana 3976 waomba mitaji CRDB kukuza biashara zao. Hii ni habari nyingine pia ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Lakini meli 4 ziwa Tanganyika kufungua uchumi wa Tanzania. Hii ni habari ambayo ipo ukurasa wa 2. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi Tanzania hivi sasa tutazame gazeti lingine, na hapa nakamata gazeti la Tanzania Leo ambapo limeandika Dr. Samia hashikiki ukuaji wa uwekezaji, mashirika yenye hisa chache za serikali yafanya kufuru gawio lao katika uongozi wake laongezeka kwa asilimia 357, takwimu zaonesha mwendo mdundo hata mapato TRA. Ni habari ambayo imeandikwa kwa ukubwa kweli kweli na utakwenda kuisoma zaidi katika ukurasa wa 3. Tukiachana na habari hiyo, kuna habari nyingine hapa inasema Samia atoa milioni 100 kumaliza makumbusho ya hayati Magufuli, askofu asema JPM ni shamba darasa. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema maono ya Samia katika sekta ya utalii ya tikisa Afrika, ni habari ambayo ipo ukurasa wa 2. Kuna habari nyingine hapa inasema BOT yauza dola milioni 20 mnada fedha za kigeni. Hivi ndivyo ninavyohitimisha gazeti la Tanzania Leo, na sasa tuangazie gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza, ambapo lenyewe habari kubwa hii leo imeandika Ndejembi aeleza sababu za kuondoa VAT mitungi ya gesi, serikali inataka kila mwananchi bila kujali hali ya kifedha imfikie. Habari ipo kurasa wa 2. Lakini kuna habari nyingine pia hapa inasema Kheri James awaahidi misa tan eneo la kujenga ofisi. Hii ni habari nyingine imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini habari nyingine hapa inaandika mradi wa lishe yangu maisha yangu wapunguza utapiamlo Bahi. Hii ni habari ambayo ipo ukurasa wa 4. Lakini NIDA ya waita waathirika wa vyeti feki wapewa mwaka mmoja kurekebisha taarifa zao. Ni habari ambayo ipo ukurasa wa 5. Hivi ndivyo ninavyohitimisha gazeti la Taifa Tanzania.
Sasa nalikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa inasema Samia asema tutaendelea kumwenzi JPM. Dr. Nchimbi asema maisha yake yalikuwa darasa, ataja mambo matatu. Dr. Mwinyi amsifu kujali wanyonge, pamoja na familia pia yatoa neno. Ni habari ambayo ipo ukurasa wa 3. Habari pia imeambatana na habari picha hapa ikionyesha makamu wa rais Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi akiweka shada la maua kwenye kaburi la rais wa awamu ya tano Dr. John Magufuli baada ya kushiriki misa ya kumbukizi ya miaka 5 ya kifo chake nyumbani Chato mkoani Geita jana. Lakini serikali yatoa maagizo 8 ya utendaji wa kampuni zake, ni habari ambayo ipo kurasa wa 3. Homera atoa neno mchakato wa katiba mpya, ni habari nyingine ambayo utakwenda kuisoma zaidi ukurasa wa 4. TNBC yajizatiti kuboresha mazingira ya biashara, lakini TIB pamoja na UNDP kushirikiana miradi bunifu ya uwekezaji. Mbaroni akijifanya Mchengerwa apewe fedha za harusi. Hii ni habari kutoka ukurasa wa 4, utakwenda kuisoma zaidi. Lakini kiwanda cha Rasta chateketea kwa moto da. Na hivi ndivyo ninavyohitimisha gazeti la Habari Leo, na sasa tuangazie moja kwa moja yale ambayo yameandikwa katika engo ya michezo, nikianza na gazeti la Mwanaspoti katika michezo na burudani, yenye habari kubwa pale inaandika, anasema tatizo ni hili, msikie kocha Pedro. Lakini Yanga imecheza mechi 34 za ligi mfululizo bila kupoteza, na hii leo wanashuka dimbani kwa ajili ya kumenyana na TRA United, mechi ambayo itachezwa majira ya saa 10 katika dimba la Amri Abeid pale Arusha. Lakini Dar City ya ahidi makubwa ni habari nyingine ambayo ipo ukurasa wa 8. Lakini kuna habari nyingine pia inasema kocha afungua kodi ya Simba ambao wenyewe wanatarajiwa kushuka dimbani hapo kesho dhidi ya Pamba Jiji. Sawa, ndivyo ambavyo gazeti la Mwanaspoti limeandika hivyo. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika habari za michezo limeandika Baka na Depu majeruhi, Yanga ikikabili TRA United, lakini Hashim akabidhiwa ofisi, ahidi mema kikapu. Ni habari nyingine hii. Tukiachana na habari hiyo, pia kuna habari nyingine hapa inasema Morocco ampa neno Gamondi Stars Afcon, lakini Manny Pacquiao kuzuru Tanzania ni habari ambayo ipo kurasa wa 23. FIFA ya shusha rungu Nigeria, DRC mchujo kombe la dunia, habari ambayo ipo kurasa wa 22. Na sasa tuhitimishe na gazeti la Zanzibar Leo katika habari zake za michezo lenye linaandika nasema ligi ya muungano kuchezwa Zanzibar, TRA United uso kwa uso na Yanga leo, lakini Serengeti Boys yaendelea kujifua Misri. Mechi ya Singida Black Stars pamoja na Azam yasogezwa mbele. Hii ni habari ambayo ipo ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Na hivi ndivyo ninavyohitimisha katika yale ambayo yameandikwa kwenye magazeti ya siku hii ya leo, japo kwa ufupi tu zaidi. Kiundani unaweza kujipatia nakala ya magazeti haya na uweze kusoma kiundani zaidi. Mimi ni Justin Kosan, ikiwa ndo mara ya kwanza kuungana nasi sisi kama Force News, basi fanya usubscribe hapa YouTube, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili kuwa karibu zaidi kuweza kupata taarifa mbalimbali. Unaweza kututembelea pia katika mitandao yetu mingine ya kijamii, Instagram andika Force News, vivyo hivyo kule Facebook andika Force News sawa kabisa, na TikTok utatupata kwa undani zaidi. Kumbuka kipindi hiki kimepewa nguvu kubwa sana na sabuni ya Wakawaka, sabuni imara na salama kwa afya yako. Sabuni hii itakusaidia kulinda ngozi yako dhidi ya magonjwa mbalimbali kama vile vipele, mapunye, tangotango, mba, mwasho pamoja na madoa. Sabuni hii unaweza kuipata kwenye duka lolote lililopo karibu yako kwa bei nafuu kabisa. Wakawaka, ng'ara kila siku. Nikuage tu, asante na kwaheri.